BMP TV Professional Update.
Huendeleaje ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, mara tena BMP TV Online tunazidi kukusogeza karibu na update zetu za moto. This is Mr. Orange akiwa kwenye mic. Leo tunaangazia kutaniza dunia hususan huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tunakuletea matangazo ya hapa na pale. Muktasari wa habari. Kinshasa, Félix Tshisekedi ambaye ni rais kukubali kukutana na Martin Fayulu. Kinshasa, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanya msako wa kubandua picha za Joseph Kabila. Na muendelee kufuatilia update zetu za kila wakati ambao tunazidi kukuletea mambo ambayo yanazidi kuendelea katika kutani za dunia ambayo sasa hivi tunagusia huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usisahau kusubscribe, like pia na kucomment, na hivyo utakometisha zaidi kila wakati na kila saa update za moto zinakujia. Follow page zetu kwa kule Instagram, TikTok na Facebook, kwa sababu kuna update zingine ambazo zinapita kwa kule, na kama mwanafamilia wa BMP TV Online inabidi huwe unapata update zetu zote. Kwa hiyo fanya kufollow page zetu kule ili uwe unapata update zote kabisa. Habari kamili. Kinshasa, Félix Tshisekedi alipopokea tu ujumbe wa kiongozi mwanasiasa huyo Martin Fayulu ambaye alimtumia ujumbe wa kuhitaji kukutana naye kwa nia ya kutaka kuboresha nchi, na kwa sababu kuona machafuko ambayo yanazidi kuendelea, akaona si vyema achamtumie rais message kwa nia ya kutaka kukutana naye. Nafikiri kuwa ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, tulikuja na tukakupatia taarifa hizo ambazo zilikuwa zikiendelea na ujumbe ambao yeye alikuwa akiutuma, kwa sababu alikuwa akiangazia kwa Félix Tshisekedi pamoja na Joseph Kabila. Hiyo ilikuwa ni mojawapo yake ya kutamani kutaka kukutana naye na kutaka kufanya majengo ya kitaifa zaidi, kwa sababu wanaona kuwa jamii inazidi kuangamia siku baada ya siku. Hiyo nia ya Martin Fayulu kutaka kuonana na Rais Félix Tshisekedi na kutaka kujadili mambo ya kitaifa zaidi kwa nia ya kutaka kuweka uwazi na kutaka kuweka haki iliyo sahihi kwa vita ambavyo vinazidi kuendelea kaskazini mwa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu vinaleta msongamano mkubwa sana, na tujui ni kwa nini mpaka Fayulu ameamua kuguswa yeye kama mwanasiasa tu na kutamani kutaka kumuitisha rais na kutaka kuzungumza naye kwa mambo kama haya ambayo yanazidi kuendelea kwa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, wengine wanaweza wakasema kuwa labda ni propaganda za kutaka kuwa akifanya kampeni na kutamani kuona kuwa watu wa huko Kivu kuwa Fayulu anazidi kuwapenda sana kwa sababu ya kufanya hizo propaganda kwenye uchaguzi, lakini nafikiri kuwa ni mtu ambaye ameguswa kwa vitu ambavyo vinazidi kuendelea na hatamani kabisa kuona machafuko yakizidi kuendelea katika nchi, na japokuwa wao wako Kinshasa, lakini machafuko yanafika mpaka kule kwa sababu ni watu wao na ni moja ya nia ambao alitaka kukutana na rais. Hivyo hivyo rais pia aliheshimisha kauli ya Martin Fayulu na mkutano huo akakubali wito wake na kutamani kukutana naye pia kwa heshima na taazima, kwa sababu ni kiongozi ambaye pia naye anapeleka nchi. Kwa hiyo lazima akubali wito wake, na siku zote uoga wanaongea kuwa mtu ni yule ambaye anakubali kushauria. Kwa hiyo akikubali kushauriwa lazima afanyeje na nchi itaenda kwa usahihi kabisa. Nafikiri kuwa kwenye kikao kama na hichi, ndugu mtazamaji, tutegemee neno moja au suluhu ambayo inaweza ikajitokeza kuhusu vita ambavyo vinazidi kuendelea huko kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo itakuwa ni mojawapo ya matumaini makubwa ambayo utakayoyapata kupitia kikao hichi au mkutano huu wa viongozi hawa wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Vous savez que le pays est dans une passe très difficile. Nous sommes attaqués de partout. Nous avons besoin de la cohésion nationale. Je suis venu pour lui dire que nous n'avons pas 36 solutions. Nous devons créer un camp de la patrie. Donc des gens qui luttent pour leur pays. Et donc pour cela, avec toutes ces crises que nous avons, crise sécuritaire, crise sociale, crise politique, la solution c'est un dialogue. Donc je lui ai demandé de tout faire pour rencontrer les évêques de la CENCO et les pasteurs de l'ECC pour discuter afin de voir ces pactes sociaux qu'il propose, comment est-ce que nous pouvons le mettre en avant. Donc il m'a compris et il va donner sa réponse très rapidement. Nous sommes Congolais et nous avons des frères et sœurs qui souffrent, des enfants qui souffrent, des enfants qui dorment à la belle étoile, des enfants et des gens qui meurent tous les jours. Aujourd'hui, à Goma, combien de gens sont morts? Aujourd'hui, à Beni, à Butembo, aujourd'hui, à Bukavu, combien de gens ont été maltraités par des gens qui ont occupé nos territoires, nos localités. Donc, c'est de ça que nous avons parlé. Nous sommes humains. Nous avons lutté dans ces pays. Nous n'avons pas lutté pour que demain le Congo soit balkanisé. Voilà, nous avons dit, lui et moi, et nous sommes dit que jamais sous notre ère que le Congo sera balkanisé. Je suis venu pour ça et pour insister que le dialogue est nécessaire et qu'ils reçoivent les pères spirituels. Merci beaucoup.
Hiyo ilikuwa ni mojawapo ya taarifa fupi kutoka huko Kinshasa ambako mkutano huo unazidi kuendelea wa Fayulu pamoja na rais huyo. Na hivyo tuelekee, bado hatuwezi tukabanduka huko huko Kinshasa ambako ni sehemu nyingine kabisa, jeshi kwa ujumla au serikali inazidi kufanya msako mkubwa pale ambako tu wakiona kuna picha za kiongozi huyo mstaafu rais wa zamani Joseph Kabila, wanafanya kubandua kwa chama chake hicho ambacho kinachukua jina ya PPRD. Lakini sasa hivi msako huo unazidi kuweka tamaki kubwa, kwa sababu wengine wanafanya kitu kama vile kukandamiza na kukataa, kwa sababu ukiangalia vizuri kwenye picha hizo hapo wanaandika kuwa rais 100% kabisa, na tujui ni kwa nini kwa wengine ambao wanaweka picha kama na hizo, na ni kwa nini siasa ziendelee kwa namna kama na hii ya serikali ya Felix, alafu kuje picha za mstaafu kama na huyu na ambaye anashutumiwa sasa hivi kuungana pamoja na waasi wa M23, na tujui ni kwa nini mpaka ifikie kwenye hali kama na hii, na ni nani mwanzilishi wa kubandika picha kama na hizi, ni yeye mwenyewe au ni wafuasi wa PPRD? Lakini kwa uzuri tu ni vile serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameweka msimamo mkubwa na wanazidi kufanya msako Kinshasa mzima hapa na pale kwa kutaka kubandua picha hizo, lakini tu upingamizi unakuwa pale kwa wafuasi wa PPRD ambao wanazidi kuleta pingamizi fulani hivi ya kutaka kuonesha kuwa wao wako pamoja naye na kuonesha uhakika wa Joseph Kabila Kabange ni rais 100%. Lakini tu serikali inazidi kuweka msimamo mkubwa. Na ni kwa nini waweke hivi na wakati ni mtu ambaye anashutumiwa kila wakati kwa nia ya kutaka kumaliza Wakongomani? Na siasa gani hizi ambazo zinazidi kuendelea siku baada ya siku katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, comment yako ni muhimu kwa mambo ambayo yanazidi kuendelea, kwa sababu full video utajionea hapo, hata pia kwa mkutano ambao uliendelea wa Felix pamoja na Fayulu, na hata pia kwa video hiyo ya watu wa PPRD pamoja na viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ni tawala kabisa ya Felix Tshisekedi kwa sasa hivi.
Voilà. On est là, devant le GLM. Ici, c'est l'opération d'évacuer tous les drapeaux de l'ancien chef Kabila. Donc, c'est ça. On est venu évacuer tout, enlever tout. Tout enlever.
Ah, yo kende pa Samuel obenga ngo pesa ngai.
Message yango wana mokolo soki na bato ya RTNC babloka message yango, dixième mairie babloka message yango eleka te. Non, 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 naloba nano RTNC mpe babloka message yango eleka. Soki okoki koloba babloke yango, moi je lave les mains devant tous les Congolais et les policiers et les civils. Moi je lave les mains.
Yo olati elamba oyo na elongi ya Kabila na mwasi na ye.
Nalata yango lelo.
Alongwa yo.
Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, na huu ndio mwisho wa habari yetu hii ya leo, ambao BMP TV Online tuliona si vyema tuweze kushare kidogo kwa habari ambazo zinazidi kuendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ili mtazamaji wetu uweze kwenda na kusikia kwa yale ambayo yanazidi kwenda na kuendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Says the Mr. Orange nikiwa tena kwenye mic, bila kusahau hii ni BMP TV Online. Subscribe, like pia na comment, na hivyo utakuwa umetisha zaidi. Instagram, TikTok pamoja na Facebook, kule kuna akaunti zetu, kwa hiyo follow page zetu kule utapata update zote kabisa na kwa wakati sahihi ambao unastahili kupata update kama na hizo. BMP TV Online ni yetu sote. Pia kwa namba ambazo ziko kwenye screen yako hapo ni namba za WhatsApp, utawasiliana moja kwa moja na watu wa BMP TV Online. Asante.
BMP TV Professional Update.